Nyuso za huzuni ziliwagubika wenyeji wa Mangunyuli, eneo bunge la Sabati ya kaunti ya Vihiga, kila mmoja akijiuliza maswali pasi na kupata majibu baada ya mwanamume mmoja kupandwa na mori na kukatiza maisha ya nduguye mdogo baada ya mzozo kuzuka baina yao kuhusu kipande cha ugali.
Wakati tulikuja tukaangalia village vile imefanyika, tukakuta mjamaa ameweka mwenzake chini, amemgonga na nyundu na anapika ugali anakula hapo na anaongea, nimeweza ile ndume anawezanga mimi leo nimemweza, hakuna kitu atafanya. Na walikuwa wanazozana juu ya chakula.
Inadaiwa mshukiwa huyo alidai kupakuliwa kipande kikubwa cha ugali na nduguye ambaye alidinda kufanya hivyo, akidai kuwa yeye ndiye alitafuta hela za kununua chakula, hivyo basi alikuwa na haki ya kupata kipande kikubwa.
Hawa mmoja hanunui chakula, ni mmoja tu ndio ananunuanga chakula ile wanatumia hapa nyumbani kwao. Wanazozania kwa chakula tu.
Hapo ndipo alimgonga kichwani kwa nyundo na kumuua papo hapo. Baada ya kumuua nduguye, mshukiwa huyo alifunga vipande vikubwa vya ugali kando ya mwili wake.
Sasa huyo kijana mwenye kuua huyu alikuwa amechanganyikiwa, anasema saa hii nimeua, aamuke sasa tupigane na yeye. Anajiitanga yeye ni ndume, sasa aamuke tupigane na yeye. Nimekula ugali kama yeye anaangalia, aamuke. Sasa tukashindwa, huyu ni mtu ama sio mtu, ni mnyama.
Wenyeji wa kijiji hiki sasa wameapa kuhamisha familia hiyo baada ya kitendo hicho.
Hata mimi nilisutuka, mtu kama huyu si mtu mzuri. Kitu kizuri tu mhamishe huyo mtu aende, kwa maana mimi ndio mama wa mtaa na mimi ndio bwana wa mtaa hapa. Sasa mtu kama huyo mimi nitaweza? Hao watu wanauanga watu huko. Hao huyu mtu ni kama ule watu wanauanga watu. Huyo mtu asitaki arudi hapa.
Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mbale, kaunti ya Vihiga. Malimwengu ya Walimwengu. Baraka Karama, K24 saa 1.